Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Athari za mlipuko wa virusi vya korona zinaendelea kushuhudiwa duniani kote. Kuna maambukizi zaidi ya 110,000 na vifo zaidi ya 3,800. Italia ndo nchi iliyoathirika zaidi nje ya China. Idadi ya vifo iliongezeka kwa kiwango kikubwa kwa siku moja tu hadi vifo 360. Watu milioni 16 katika mikoa 14 wapo katika sheria mpya za karantini nchini humo. Watu wengine wanne wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona Afrika Kusini. Walikuwa pamoja na watu 10 waliosafiri kwenda Italia na wakarudi wiki iliyopita. Hii imefikisha idadi ya maambukizi hadi 7. Shule moja kaskazini mwa Johannesburg imefungwa kwa uchunguzi kufuatia hofu kuwa mmoja wa walimu alikuwa ametangamana na baadhi ya watu waliorejea kutoka Italia. Uganda nayo imewafukuza wageni 22 wanaoripotiwa kukataa kuwekwa katika karantini baada ya kuwasili kuhudhuria kongamano la kibiashara. Wizara ya Afya inasema watu hao 22 walikuwa wamesafiri kutoka mataifa ambayo tayari yameripoti maambukizi ya korona. Mawaziri wa afya wa mataifa ya Afrika Kusini wanakutana mjini Dar es Salaam kujadili mikakati ya eneo hilo kudhibiti mlipuko huo.
Kama unaambiwa ujitenge au ukae mbali na watu, inamaanisha usitoke ndani ya nyumba. Hii inamaanisha usiende kazini, shuleni au sehemu yenye watu wengi. Hauruhusiwi hata kuwa na wageni. Ukiona dalili pengine ya homa au unakohoa, basi kwanza pata ushauri kwa njia ya simu. Usiende tu katika kituo cha afya au hospitalini. Ikiwa unaishi na watu wengine katika nyumba moja, basi hakikisha unaishi katika chumba chenye kuingiza hewa vizuri na muda wote mlango huo umefungwa. Pengine mnatumia bafu moja. Jitahidi wewe uwe wa mwisho kuingia bafuni baada ya kila mtu kumaliza haja zake. Usitumie taulo moja na vifaa vingine vya ndani ya bafu. Taka za nyumbani ziweke ndani ya mfuko zaidi ya mmoja. Iwapo una ugonjwa, taka zako zitatupwa mahali tofauti na zingine. Iwapo unaishi mwenyewe, unaweza kuagiza bidhaa zako kwa njia ya mtandao au waombe marafiki zako wakusaidie, ila wakuwekee nje ya mlango. Kwa wastani, virusi vya coronavirus vinaweza kusababisha maradhi kwa watu 4 miongoni mwa 5. Unapojitenga, unaweza kuwalinda wazee na watu wenye maradhi mbalimbali.
Waziri Khamsin huyo akitueleza hatua gani unatakiwa kuchukua wakati unahisi kuwa una dalili za ugonjwa wa COVID-19. Na maelezo zaidi kuhusiana na sakata hili la virusi vya korona unaweza kupata moja kwa moja kupitia